Tumeweka digital infrastructure, fiber optic. Leo tuko na vijana wanafanya kazi digital jobs, vijana zaidi ya 350,000 wanafanya kazi katika mitandao. Kampuni iko Marekani, lakini vijana wanafanya kazi hapa Kenya. Mumesikia Vice Chancellor, huyu Vice Chancellor amenisaidia leo sana. Mumesikia yeye mwenyewe akisema mambo ya digital infrastructure. Ukienda every university, ukienda every KMTC, ukienda every TVET institution, Jitume Center, ICT hubs, pale tumeweka mtandao ya kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata ajira ile inaitwa digital jobs, na inaendelea in every part of Kenya. Kuna vijana wanapata madola wakifanya kazi ndani ya kompyuta hapa nyumbani, wanafanya kazi kampuni iko Marekani, iko Ulaya, iko wapi. Jambo la tatu tukasema ili ajira ipatikane, pia tupange kitu inaitwa overseas job employment. Leo nikiongea na nyinyi hapa, tuko na vijana zaidi ya 580,000, 580,000 young people wanafanya kazi Marekani, Ujerumani, UAE, Qatar, sehemu tofauti tofauti. Kwanza nilikuwa Qatar last year mwisho. Vijana zaidi ya 15,000 wa kutoka Kenya wanafanya kazi pale, na tumeweka mpango, wale ambao hawana pesa ya tikiti tunawalipia, wale ambao hawana mambo ya passport tumereduce. Ile passport ilikuwa inangojewa miezi 3, sasa inachukuliwa kwa siku 3. Unapata passport, unaenda unafanya kazi. Nyinyi mnanielewa? So hivyo ndivyo tutapiga hatua ya kubadilisha taifa letu. Na nimesema haya machache kwenu, niwakumbushe nyinyi kama Wakenya. Mungu ametutoa kiwango moja, ametuweka kiwango ingine. Lakini nimesikia kijana Nicholas huyu amesimama hapa. Nicholas amesema anataka vijana wa Kenya wapate ajira. Amesema vijana wa Kenya wapate uwezo wa kuweka chakula mezani na kujisimamia. Ni kweli ama si kweli? Yes, and that is what we must do. Ndio nimesema hivi, tumetoka pale tumefika hapa, lakini hatujafika mahali tunatakikana tuwe. Kenya haipaswi kuwa mahali tuko leo. We are supposed to be a wealthy, prosperous nation. Tuko na uwezo. Sikizeni marafiki zangu na munisikize kwa makini. Tuko na uwezo kama taifa ya kuwa na ajira ya kutosha ya vijana wetu. Tuko na uwezo wa kuzalisha chakula mpaka tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya, mtu asilale njaa tena. We have the capacity. We have what it takes. Na ndio sababu hiyo, kama kuna mtu ambaye alikuwa na taswishi ya vile Kenya inaweza kubadilika, miaka 4 imepita, tumebadilisha kilimo, tumebadilisha mambo ya matibabu, tumebadilisha mambo ya ajira, tumebadilisha mambo ya masomo, na inawezekana hii nchi yetu ya Kenya ambayo kwa sasa imewekwa mahali inaitwa lower middle income, we must become an upper middle income economy in the next 10 years. And we must progress.
into a higher income economy subsequently. Nyinyi mnanielewa? Inawezekana. Mimi niko na imani ya kwamba nchi yetu inaweza kupanda hiyo hatua ingine, na ndio nimesema Kenya yetu hii ni nchi ambayo ni ya demokrasia. Tuko na uhuru wa kusema, tuko na uhuru wa kufanya ile tunataka, tuko na uhuru hata saa zingine tunapitisha mpaka tunatumia kwa matusi. Tuko na uhuru ya kupiga kura kwa mtu ambaye tunataka. We are a robustly democratic country. Tulimfukuza mbeberu ndio tuwe taifa huru, lakini hatukumfukuza mbeberu tuwe nchi huru na tuendelee kukaa kwa umaskini. Hapana. We are supposed to move. Tuwe nchi huru, nchi ya demokrasia, lakini pia nchi tajiri yenye iko na nafasi ya vijana wetu kufanya kazi, yenye iko na wananchi wetu hawalali njaa, yenye tunaweza kulipia gharama ya matibabu wananchi wote. Hiyo ndio Kenya ambayo tutajivunia sisi wote. And that is the Kenya that is possible. Nyinyi mnanielewa? Sijui kama mko na imani kama mimi. Mko na imani kama mimi ya kwamba tunaweza kupeleka hii nchi yetu isonge mbele? Mimi niwaulize marafiki, kama wengine walifanya, nani anasema hatuwezi sisi? Tunaweza ama hatuwezi? Sikizeni, nchi kama Korea na wale wengine walikuwa na sisi, wamesonga mbele, sisi tumewacha nyuma. Hata nchi ingine kama China ilikuwa nyuma yetu. Just imagine, China ilikuwa nyuma yetu. Wakati tulikuwa GDP ya 450, China ilikuwa 200. Leo China iko 14,000. Mimi nawauliza Wakenya, nawauliza nyinyi marafiki zangu, tusimame pamoja, tujiamini, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Inawezekana, inawezekana. Kama tumekwamua zile barabara zilikuwa zimekwama, leo tunajenga barabara kila mahali Kenya. Ile watu walikuwa wanasema haiwezekani mambo ya housing, leo tunajenga nyumba 300,000, hostels ya watoto 180,000, masoko 600 inaendelea taifa letu la Kenya. Wale walikuwa wanasema mambo ya matibabu haiwezekani, leo watu 32 million wako registered. Tumelipa 170 billion in the last 1.5 years. Inawezekana. Walikuwa wanasema ya kwamba mambo ya elimu haiwezekani. Leo tumeajiri waalimu 100,000, madarasa 23,000, tumenyorosha CBC. Leo funding model ya university inafanya kazi. Inawezekana. Mimi nawaeleza ndugu zangu wa Kenya, inawezekana tupeleke taifa letu la Kenya ipande hapo mahali pengine. We have demonstrated in the last 4 years that it is possible to transform this nation into a first world country in our lifetime. Tunahitaji miaka 20 ijayo, miaka 20 ikizidi sana, miaka 25, tuwe na utajiri wa kutosha katika taifa hii. Tufukuze umaskini, watoto wetu wapate ajira, tuzalishe chakula ya kutosha na Kenya iweze kwenda hatua hiyo ingine. Mimi niko na imani, sijui nyinyi. Nyinyi mnanielewa jameni? Yes. Na ndio nimesema juzi, Mheshimiwa Rais wa tatu, Mheshimiwa Mwai Kibaki, alitusaidia tukatengeneza ile inaitwa Vision 2030. Hiyo Vision 2030 ndio ikawa ni maono yetu Mpango yetu ya taifa ikatufikisha mahali, tukawa na katiba mpya. Sasa ni wakati wetu, mahali tulipo sasa, tumedhibiti uchumi, mambo ya matibabu tumepanga, maneno ya housing tumepanga, maneno ya masomo tumepanga. Sasa ni nafasi yetu kama Wakenya tuketi chini pamoja, tupange destiny ya taifa letu la Kenya. Miaka 20, 25 ijayo, tunataka Kenya isimame mahali gani? Na sisi wote tukubaliane. Haiwezi kupangwa na serikali, haiwezi kupangwa na chama peke yake, haiwezi kupangwa na wachache. Sisi wote tutaketi chini tupange, tukubaliane Kenya itakuwa wapi in the next 20, 25 years. Ndio tumpatie imani huyu Nicholas na wenzake, watoto wa taifa letu la Kenya. Tuwaambie nafasi ya kazi itapatikana vipi. Tuwaambie wale wanalala njaa watawacha kulala njaa lini. That is what we must agree as a nation. Kama kuna mtu alikuwa na wasiwasi ama taswishi ya kwamba inawezekana, we have demonstrated in the last 4 years that it is doable. It is possible. So let's do it. Sikizeni marafiki zangu, Kenya haikuwa ya kwamba tuwe nchi huru, nchi ya demokrasia, nchi ya rule of law, na tuendelee vijana wetu hawana ajira. No. Tuendelee bado kuna watu hawawezi kupata matibabu. Hapana. Tuendelee ati bado kuna watu wanalala njaa. Hapana. We are supposed to be a democratic, united, under the rule of law, but also a wealthy and prosperous nation. Mimi nataka niwaulize, kwa sababu nyinyi ni Wakristo, kitabu ya Hosea 4 mstari wa 6, my brother, tusomee. Msiseme ni maneno yangu, nataka mtu anisomee hapo. Huyu askofu tusomee 4 mstari wa 6. Nasema nini? Mpatie microphone asome.
Hosea 4 mstari wa 6 inasema hivi: My people are destroyed because they do not know me.
Soma kwa Kiswahili ndio waelewe vizuri.
Kiswahili nani? Nani yuko na Kiswahili?
Kuna Biblia ya Kiswahili hapo, ndio patia ya asome.
Hosea 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Nasikia sasa? Another version inasema my people perish because of lack of yes. Hapo sasa. Kama hatuna vile tumejipanga, tutakwama hapa katikati. Lazima tufanye nini? Tujipange. That is why vision for the country is important. Na ndio sababu hiyo mimi nawauliza nyinyi marafiki, kanisa la marafiki, hapa mbele Nimeitisha mkutano tukuje tuketi chini. Tarehe 12 tunaanza safari mwezi huu wa 8 ya kuketi chini sisi wote kama Wakenya. Vile tuliketi chini tukatengeneza katiba yetu, pia tuketi chini tutengeneze mpango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Maendeleo ya taifa letu la Kenya haiwezi kuendelea kwa kupitia karata ya pata na potea. We cannot continue to employ guesswork in the development of our nation. Lazima tuketi chini, tukubaliane vile tutajenga barabara, vile tutaunganisha stima, vile tutapanga ajira ya watoto wetu. Tuwe na mpango ya miaka 20, 25, tukubaliane ya kwamba hii ndio hatua tutafuatilia. Mheshimiwa Mwai Kibaki alitutengenezea Vision 2030. It is our responsibility to chart the future today, sisi. Na hiyo mpango tutapangana pamoja na watu wote. Hatutaki tena maendeleo ya Kenya iendelee kwa mpango ambayo haina taratibu ama guesswork. Hii guesswork ndio imetusumbua, watu wengine wakatuacha nyuma. We must agree vile tutasonga mbele pamoja. Nyinyi mko tayari kwa hiyo mazungumzo? Si tuzungumze vile Kenya itasonga mbele, si ndio? Yes, tulizungumza tukatengeneza katiba. Sasa imefika wakati tuzungumze, tupange maendeleo ya Kenya. Kenya haiwezi kuendelea na hii guesswork, maendeleo start stop, left right, east west. Hapana, tuwe na mpango na tuweke kwa sheria vile maendeleo itaendelea mbele. Nyinyi mko tayari? Unajua ile tulitengeneza ya Vision 2030, public participation haikukuweko, wananchi hawakuzungumzia na hatukukuwa na sheria. Leo katiba ya Kenya, mkisoma katiba ya Kenya sehemu ya 43 inazungumzia mambo ya matibabu, inazungumzia masomo, inazungumzia mambo ya health, inazungumzia vile tutazalisha chakula, na hiyo ni sehemu ya katiba. The constitution speaks to economic development, and we must have a plan on economic development that is in law guaranteed by the constitution. Mnasema tuendelee ama tuendelee hiyo barabara? Mnataka maendeleo ya Kenya iendelee na guesswork hii ya kubahatisha, hii jaribu hapa na pale? Si tuweke mpango sawa sawa? Yes, na isiwe ya kwamba ati hawa wanaendelea wengine wameacha nyuma. Hapana. Na ndio nimesema ya kwamba Kenya, nikiwa rais wa nchi hii, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Mambo ya siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi tunazima, tunakuwa nchi moja ambaye sisi wote ni sawa. Watu wa kanisa la Quakers, tuendelee na hiyo kazi. Muko tayari tufanye hiyo kazi pamoja? Muko tayari tufanye kazi pamoja? Unajua kuna watu wengine wako na madharau, wanasema ati wananchi hawawezi kuja kusema chochote. Kwani wananchi si nyinyi ndio mlipanga katiba? Kupanga maendeleo ndio itawashinda? Tutapangana hapa na mimi nitakuwa mstari ya mbele mpaka tuhakikishe ya kwamba Kenya tuna utajiri, tunafukuza umaskini, watoto wetu wapate ajira, tuzalishe chakula ya kutosha, tuwe na matibabu kwa kila mtu, ndio Kenya iwe ni Kenya ya usawa. Mhubiri hapa amesema we must be fair. Ama alisema namna gani? Si alisema uongozi uwe fair. Yes, kila mtu. Kusiwe na watoto wa tumbo na watoto wa mgongo. Watoto wote wakuwe sawa. Ama namna gani jameni? Tuendelee namna hiyo. So Mimi niko na imani kwa taifa letu la Kenya. Mimi nawaamini ya kwamba kwa ushirika wenu na urafiki wenu tutabadilisha taifa letu la Kenya. I am confident about the future of this great nation. Na mimi niko tayari kufanya kazi na nyinyi. Mko tayari jameni? Mko tayari? Very good. Mimi nimenakili yale mliniuliza hapa ya kule university. Nimesikia kutoka Vice Chancellor. Vice Chancellor, mimi nataka nikuhakikishie hostel zako tumeweka pesa milioni 550 ya kujenga hostels ya Kaimosi. Usaidizi ingine utanifuatilia ndio tujue vile ya kukusaidia. Steven ametueleza ya kwamba mnataka mahali pajengwe ya Peace Center hapa. Kwa hivyo wewe Bwana Steven, nitakuanzishia hiyo Peace Center, nitakupatia milioni 50 ya kwanza uende uanze, alafu utajikaza, nitakupata mbele. Ama namna gani? Si pia na yeye afanye bidii kidogo, alafu nimpateko mbele. Nitapata mbele, lakini kwa sasa nitakuanzishia hiyo Peace Center. Leo utachukua cheki yangu ya milioni 50 uende uanzishe, kwa sababu amani ni kitu ya muhimu. Tumekubaliana jameni? Nyinyi kweli ni watu wangwana sana, nyinyi ni watu wangwana sana, na nimefurahi sana. Tushirikiane, tufanye kazi pamoja, na tumeanza safari ya kupeleka Kenya mbele. Tayari tumeanzisha National Infrastructure Fund. Mimi nimesema ile barabara tulitengeneza kwa miaka 50 ni kilomita 20,000 ya lami. Nimesema ndani ya miaka 7 ijayo tunataka kutengeneza kilomita zingine 28,000, na tayari tumeweka pesa kwa National Infrastructure Fund. Tumesema ya kwamba kwa hiyo National Infrastructure Fund tunatengeneza mabwawa, tuweke irrigation ekari milioni 2.5, tuzalishe chakula, tufukuze njaa. Nimesema kwa hiyo National Infrastructure Fund tuzalishe megawatt 10,000 mpya ya stima, tusambaze stima kwa manyumba, kwa factories, tuzalishe nafasi ya ajira, Kenya iweze kusonga mbele. Hiyo ndio mjadala nataka niwaunganishe na pamoja na nyinyi, ndio tusongeshe Kenya mbele. Jameni, msikubali tupelekwe mahali ya karata ya pata potea. Watu ambao hawana mpango yoyote, hawajapanga chochote, hawana maono, hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda. Tusiende kule, tutapotea. Yes, kila kiongozi bwana apimwe na ile kazi amefanya. Haiwezekani kwamba umekuwa Kenya hii ukirandaranda miaka 40 hakuna chochote umefanya, alafu unasema tukupatie uongozi. Sijui kama tunaelewana jameni. Hujafanya chochote, haujulikani chochote, kazi yako ni matusi, fitina, propaganda, porojo, fitina. Sasa hiyo itatusaidia namna gani Kenya hii? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Yes. Ile kazi tumefanya in the last 4 years inaonekana. Barabara inaonekana. Walimu tuliajiri inaonekana. Kilimo kubadilisha inaonekana. Manyumba tulisema tunajenga inaonekana. Masoko inaonekana. Hostels inaonekana. Ni kweli ama si kweli? Yes, kila mtu aonyeshe kazi yake bwana. Wacheni kutusumbua. Ama namna gani? Hata Biblia inasema imani isiyo na matendo. Bwana, hivyo ndio maneno. Imani isiyokuwa na matendo imekufa. Ama namna gani? Si ndio? Namna hiyo. Sitaki kusema sana. Na mnajua haya maneno yote nimesema, Nataka muende msome Mathayo. Mathayo, sikie. Mathayo 25:31 hadi 45 inazungumzia pale Biblia inasema nilikuwa na njaa, sijui kama ulipanga vile nitakupata chakula. Nilikuwa mgonjwa, sijui kama ulipanga vile nitapata matibabu. Nilikuwa uchi, sijui kama ulipanga vile mahali nitalala. Nilikuwa sina makao, sijui kama ulipanga affordable housing. Mwende msome. Kwa hivyo hakuna tofauti ya Biblia na katiba ya Kenya. Mathayo 25 ni sawasawa na katiba sehemu ya 43. Inaambatana. Mathayo 25 inazungumzia affordable housing, inazungumzia affordable health, inazungumzia mambo ya elimu. Sehemu ya 43 ya katiba ya Kenya inazungumzia housing, inazungumzia matibabu, inazungumzia chakula. Tuko hapo pamoja. So tutimize katiba na tutimize neno la Mungu, iende pamoja. Mnasema tuendelee? Nilikuwa kanisani jana. Sasa nikasikia watu pale kanisani wanasema tutam. Sasa nikawaangalia nikasema, hii tutam mmesema ni ile Yesu kurudi mara ya pili ama ni hii ya 2027? Wakasema ni yote mbili. Okay, nikasema sawa. So nyinyi mmejipanga kwa ile safari ya Yesu kurudi tena ndio tuende mbinguni, na mmejipanga pia ya next year hapo pia mmejipanga. Nyasaye amulinde.